Naam, hujambo na karibu mpenzi mtazamaji, tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Kwa mara nyingine, kinara wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga ameendelea kuiponza na kuishambulia serikali ya Rais William Ruto kuhusiana na hatua hii ambayo serikali ya Ruto iliweza kufanya. Kulingana na kinara wa Azimio la Umoja ambaye amezungumza siku ya leo wakati ambapo ameweza kufanya mkutano na viongozi wa kisiasa kule Kakamega, Raila ameshtumu na kukashifu vikali hatua ya serikali ya Rais William Ruto ya kuweza kubomoa makazi ya watu katika eneo la Milimani na kuweza kusema kwamba ataweza kujenga nyumba za bei nafuu. Raila Amolo Odinga amesema kwamba serikali ya Ruto imeweza kufanya makosa makubwa ambapo watu wengi wakazi wa eneo la Milimani kule Kakamega wameweza kupoteza makazi yao ili tu nyumba ziweze kujengwa. Hata hivyo, taarifa za ndani zinaeleza kwamba watu ambao walikuwa wamebomolewa nyumba zao walikuwa wamejenga nyumba hizo katika maeneo ambayo si yao, kwani shamba hilo lilikuwa linamilikiwa na serikali, na ndio maana serikali ya Rais William Ruto iliweza kubomoa nyumba ambazo zilikuwa zimejengwa maeneo hayo. Hata hivyo, kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga amekosoa vikali na kulaani kitendo hicho, ambapo amesema kwamba serikali ya Rais William Ruto inaendelea kuwakandamiza Wakenya, na akisema kwamba hatua ya Rais William Ruto ya kuweza kujenga nyumba za bei nafuu iliweza kupigwa marufuku na mahakama, na kwa hivyo Rais William Ruto anaenda kinyume na katiba. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii ambapo sasa kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga ameweza kurejea tena na kuweza kumshambulia kiongozi wa taifa Rais William Ruto kuhusiana na ujenzi wa nyumba za bei nafuu, ambapo tuliweza kushuhudia kwamba kuna watu ambao wameweza kupoteza nyumba zao. Hii ni baada ya nyumba ambazo walikuwa wamejenga kuweza kubomolewa, kwani inadaiwa kwamba sehemu hizo zilikuwa ni sehemu ambazo zinamilikiwa na serikali ama ni mali ya umma.